Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ya baraka na ni siku ya ushindi kabisa. Na ninakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum cha ukombozi wa familia, kipindi ambacho tunakupa mwongozo wa maombi na hasa katika mfungo huu tulionao wa maombi ya siku 30, mfungo wa maombi wa siku 30, maombi ya mfungo ya siku 30. Leo ni siku yetu ya 24. Tunamshukuru sana Mungu, tumeuona mkono wake tangu tulipoanza hata tulipofika sasa. Mungu amekuwa Ebeneza kwenye maisha yetu. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tumeendelea kuziona baraka za Mungu katika maisha yetu. Nataka nikusihi mtu wa Mungu kwamba kumbuka maombi haya, wako watu ambao wamefunga kuanzia siku ya kwanza, lakini kwenye maombi haya kuna watu ambao hawajafunga lakini wanafuatilia maombi haya. Ukiwa umefunga, ukiwa haujafunga, amini ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili yako. Maombi haya tunahitimisha siku ya Ijumaa, lakini siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa tunakuwepo pale kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia ambalo liko Sinza kwa Remi. Ninawakaribisha wote ambao mnasikiliza na wote ambao mnafuatilia maombi haya popote pale mlipo. Ninawakaribisha Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia tarehe 1 na tarehe 2 pale Sinza kwa Remi, tarehe 30, nadhani tarehe 30 au 31 siku ya Ijumaa na Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 1 pale Sinza kwa Remi. Unafika mpaka pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, na ukiona ile Azania Hotel, fuata barabara ile ya Azania, fuata ile barabara ya Azania Hotel, na mbele yako utaona hema la maombi likiwa pale. Na kuanzia saa 10 alasiri Ijumaa saa 10 na Jumamosi saa 10 tunakutana pale mpaka saa 1 za usiku. Na maombi haya yataambatana na maombi ya shukrani, kumshukuru Mungu. Siku ya Jumamosi hasa ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ya mfungo wa siku 30. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuwa na nusu mwaka, kufikisha miezi 6 hii ya kwanza ya mwaka huu. Lakini pia tunamuomba Mungu sasa atupe neema katika miezi mingine iliyoko mbele yetu, miezi 6 ya kumaliza huu mwaka. Kwa hiyo ninakukaribisha mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukinifuatilia kwenye maombi haya, ninakukaribisha siku ya Ijumaa, lakini zaidi sana ninakukaribisha Jumamosi kwenye maombi ya shukrani na kuhitimisha maombi haya ya mfungo wa siku 30. Nataka niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu kabla sijaleta ujumbe na agenda ya maombi ya siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza popote alipo. Ninatamka neema na baraka yako iwe juu yake, na milango ya baraka na milango ya neema ikafunguke katika maisha yake. Yaliyokuwa magumu yakawe mepesi kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana, neema yako isimpungukie mtumishi wako, neema yako isipungukie mtumwa wako, neema yako isipungukie mtoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Ukatuhudumie e Bwana kama upendavyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba haya tukiamini, amen. Mtu wa Mungu ambao unanisikiliza, ujumbe wetu wa leo ni habari ya kushinda kila vita iliyoko mbele yako. Nataka kuomba maombi, neema ya kushinda vita ya aina yoyote iliyoko mbele yako. Maandiko anasema kwenye Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 13 na wa 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema Mungu Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Huo mstari wa 14 unasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kuna kupiganiwa na Bwana. Kuna neema ya kushinda kila vita iliyoko kwenye maisha yako. Kuna namna ya kushinda. Maandiko mengine yanazungumza hapa kwamba vita ni vya Bwana. Vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Vita sio vya kwako. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 47, maandiko yanaweka wazi kwamba maana vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Vita yoyote ulionayo kwenye maisha yako, acha iwe ni vita ya Mungu. Umewahi kwenda kwenye maombi mara ngapi kumwambia Mungu nakukabidhi hii vita nilionayo? Umewahi kwenda kwenye maombi mara ngapi kumwambia Mungu naomba unipiganie?
Nisijipiganie mwenyewe. Kwa habari ya vita niliyo nayo, wacha Mungu akupiganie wewe. Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu kwamba tunaomba neema ya kupiganiwa na Bwana. Tunaomba neema ya kushinda kila vita. Vita yoyote tulio nayo kwenye maisha yetu tunaikabidhi kwenye madhabahu ya Bwana. Wana wa Israeli walifika mahali wanamuona Farao anakuja, maandiko yanaweka wazi mbele yao kuna bahari ya Shamu. Hawajui ya kwamba wataanzia wapi, hawajui ya kwamba watamalizia wapi, lakini Musa anawaambia, Musa anachowaambia ni kwamba hii vita mnayoiona Mungu anakwenda kuwapigania. Hii changamoto mlio nayo Mungu anaenda kuwapigania. Ninyi nyamazeni, muone Mungu akiwapigania. Nyamazeni, muone Mungu akiwaletea ushindi. Kwenye Samueli anasema hii vita ni ya Bwana. Wacha kuona ni wewe unayepigana, wacha kuona ni wewe unapambana. Kama umepambana wewe kwa habari ya uchumi wako, nini matokeo yake? Kama umepambana wewe kwa ajili ya ndoa yako, nini matokeo yake? Umepata nini? Lakini kumbe ifike mahali tujifunze kunyamaza, ifike mahali tujifunze kumwachia Bwana, ifike mahali tumwachie Mungu. Na kumwachia Mungu ni sisi kwenda kwenye maombi, ni sisi kwenda kwenye vyumba vyetu vya ndani, ni sisi kukaa kwenye uwepo wa Bwana tukimsihi na kuliitia jina la Bwana kwamba hebu Mungu tupiganie kwenye hii vita, hebu Mungu tuonekanie kwenye hii vita, hebu Mungu tupiganie sisi tunyamaze, hebu Mungu tutetee sisi, hatuwezi kujitetea. Wewe Bwana ututetee, wewe Bwana utupiganie, wewe Bwana utuonekanie, wewe Bwana usinyamaze. Musa anawaambia ya kwamba Bwana atawapigania ninyi mtanyamaza. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Imagine. Nataka nitamke juu yako mtu wa Mungu. Mimi sifahamu ni vita ipi ambayo umekutana nayo kwenye maisha yako. Sifahamu ni changamoto ipi ambayo umekutana nayo kwenye ndoa yako. Sifahamu, lakini nataka tu nikutie moyo ya kwamba Mungu anaenda kukupigania. Katika maombi haya, katika mfungo huu, katika maombi haya, Mungu ametupa agenda ya kumruhusu atupiganie, ya kumruhusu kwa njia ya maombi kwamba Mungu tupiganie kwenye hili, Mungu tuonekanie kwenye hili, Mungu tupiganie na hapa, tupe ushindi, tupe kuvuka, tupe hiyo neema, tuvuke hapa, tupiganiwe hapa. Mungu ametupa hiyo neema. Mungu anatupa hiyo tunapoenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu tupiganie wewe. Mbele yetu tunaona bahari ya Shamu, nyuma tunamuona Farao anakuja, tunaona maadui wametuzunguka kila kona, hatuwezi kupambana nao, hatuwezi kupigana nao, lakini saa hii tunakusihi Mungu, wewe Mungu utupiganie, wewe Mungu usimame upande wetu, wewe Mungu upambane na maadui zetu, wewe Mungu useme na maadui. Maandiko mengine yanasema Bwana atete na wanaoteta nawe. Mungu hebu sema, hebu teta na wanaoteta na sisi, pigana na wale ambao wanapigana na sisi. Wako watu wanapigana na ndoa yako, acha Mungu apigane nao kwa ajili yako. Wako watu wanapigana na kazi yako, acha tumwambie Mungu apigane nao yeye. Mtu yeyote anayekugusa, maandiko yanasema anayekugusa anaigusa mboni ya jicho la Bwana. Ni mtu ambaye anagusa mboni ya jicho la Bwana. Acha Mungu asimame upande wako. Acha Mungu apambane kwa ajili yako. Acha Mungu awapambanie watoto wako. Acha Mungu awapiganie. Leo tunamwambia Bwana, we surrender. Tunawaachilia watoto wetu mikononi mwako, wapiganie wewe. Tunaachilia vita yoyote tulio nayo, tunaiachilia madhabahuni pako, tupiganie wewe. Changamoto yoyote tulio nayo, tunaiachilia madhabahuni pako, tupiganie wewe. Tupe kushinda hiyo changamoto, tupe kuvuka kwenye hiyo changamoto, tupe kuwa salama kwenye hiyo changamoto. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, Mungu atuonekanie. Nataka twende mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Nataka uanze kwa toba. Okay, mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Popote ambako nilikwenda kinyume na kusudi lako kwa kujua ama pasipo kujua, popote ambapo nimefanya kinyume na kusudi lako, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Omba toba na rehema na msamaha kwa Bwana. Mungu atusamehe, tumenena maneno mabaya, tumefanya mambo maovu, tumeenda kinyume kwa namna yeyote ile. Tumwambie Bwana turehemu, tusafishe, tutakase, tusafishe, tutakase, tutakase. Mwambie Bwana tusamehe. Tunaomba Mungu uliye hai tusamehe, Mungu tutakase, Mungu tuhuishe, Mungu turehemu, Mungu Utupiganie, ututakase Mungu wetu. Wewe ndiye ambaye umesema ya kwamba mkono wako sio mzito hata usiweze kuokoa, wala sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yetu yametufarakanisha mbali sisi na Mungu wetu, wala hataki kusikia. Hebu mwambie Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba Mungu tusaidie, Mungu turehemu, Mungu tusafishe, Mungu utusaidie, utusamee, utusamee Bwana, popote ambako tumeenda kinyume na kusudi lako, popote ambapo tumefanya kinyume na mapenzi yako, tutakase Bwana, turehemu, tusafishe, tuhuishe, turehemu e Bwana, tusafishe malosaka kwa damu ya msalaba. Mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kuhishe, mwambie Bwana kusamehe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wetu unayemiliki na kutawala, Mungu wetu unaishi milele. Asante kwa uaminifu wako ya kwamba hata sasa Bwana wewe ni Ebeneza katika maisha yetu. Hata sasa wewe Bwana uko tayari kutupigania, uko tayari kutuonekania, hauko tayari kutuacha adui akatushinda, hauko tayari kutuacha tukaaibika, hauko tayari kutuacha maadui zetu wakatushinda, hauko tayari kumwacha msikilizaji ambaye anatusikiliza adui akawa na nguvu juu yake, hauko tayari e Bwana. Baba, ninaomba toba, Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba msamaha, Baba ninaomba uingilie kati e Bwana, uingilie kati hiyo vita, hiyo vita iliyoko juu yake, hiyo vita iliyoko juu ya msikilizaji, hiyo vita iliyoko juu ya mwanao, hiyo vita alionayo kwa ajili ya ndoa yake, hiyo vita alionayo kwa ajili ya watoto wake, hiyo vita alionayo kwa ajili ya maisha yake, hiyo vita alionayo kwenye uchumi wake. Ingilia kati wewe Bwana, ingilia kati Mungu uliye hai, wewe ambaye umesema vita ni vya kwako, tunaomba uingilie kati. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini sisi Bwana tunalitaja jina lako, tunakutaja wewe Bwana kwa habari ya vita tulizo nazo, kwa habari ya changamoto tulizo nazo, kwa habari ya vita ya namna yoyote ambayo tunayo. Mungu uliye hai, tunataja jina lako, jina lako lenye nguvu, jina lako lenye uwezo, jina lako lenye mamlaka. Tunalitaja jina lako Bwana, utupiganie wewe Bwana, utusaidie wewe Bwana, utuonekanie wewe Bwana. Usituache Mungu uliye hai, usituache Jehova Shama, usituache Mungu wetu uliye hai, usituache Baba, usituache Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana, ukatupiganie kila vita iliyoko mbele yetu, kila vita tulionayo kwenye maisha yetu, kwenye kazi yetu, kwenye biashara zetu. Tupiganie Bwana, tupiganie Mungu uliye hai, kwa habari ya ndoa za watoto wako, wapiganie wewe Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu naye nisikiliza, mwambie Bwana akupiganie. Wapi ambapo unaona kuna vita, wapi ambapo unaona kuna changamoto, wapi ambapo unaona kuna uharibifu wa adui, vita gani ambayo unaona imekuwa ni vita kubwa, imekuwa ni vita kali kwako, mwambie Bwana nipiganie. Mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana usiniache, usiniache Bwana, unipiganie, unipiganie, usinyamaze, usikae kimya. Mwambie Bwana nipiganie, Bwana nipiganie kwa habari ya vita, kwa habari ya vita nilionayo, kwa habari ya vita iliyopo kwenye ndoa yangu. Mwambie Bwana nipiganie kwenye vita nilionayo kwenye ndoa yangu. Mwambie Bwana nipiganie vita nilionayo kazini kwangu, vita nilionayo. Mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana nipiganie, nipiganie vita nilionayo kazini. Mwambie Bwana nipiganie hiyo vita, unipiganie hiyo vita, unipiganie. Mungu akupiganie hiyo vita, hiyo vita ulionayo kazini kwako. Bwana anaingilia kati. Mwambie Bwana aingilie kati, Bwana aingilie kati kila vita ulionayo kwenye kazi yako. Mungu naingilie kati. Wanaokupinga, wanaokuwa kinyume na wewe hawataweza, hawatakushinda. Hiyo vita unakwenda kushinda. Bwana anakupigania nawe unanyamaza kimya. Vikao walivyokaa kwa ajili yako, wakipanga mabaya, wakipanga uharibifu, hivyo vikao vinaharibiwa, hivyo vikao vinaharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Kila aina ya vikao, kila aina ya vikao vya kuzimu ambavyo wamekaa ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu kazi yako, hivyo vikao vinaharibiwa. Hiyo vita ulionayo kwa ajili ya ujauzito ulionao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo vita, pokea neema ya kushinda, pokea hiyo neema ya kushinda hiyo vita, pokea hiyo neema kwa damu ya msalaba, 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 kwa damu ya msalaba. Neema ya kushinda, neema ya kushinda hiyo vita iwe juu yako, neema ya kushinda hiyo vita na iwe juu yako kuanzia sasa, kwa jina La Yesu, kwa damu ya Yesu ninatangaza uwezo wa Bwana wa kushinda vita, ninatangaza kibali cha Bwana cha kushinda vita, ninatangaza nguvu za Bwana za kushinda vita. Pokea huo uwezo kwa ajili ya kushinda vita, pokea hicho kibali kwa ajili ya kushinda vita, pokea hiyo neema kwa ajili ya kushinda vita, pokea hiyo baraka kwa ajili ya kushinda vita, pokea huo uwezo kwa ajili ya kushinda vita, pokea hiyo neema kwa ajili ya kushinda vita, hiyo vita juu ya watoto wako. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, neema ya kushinda kila vita iliyoko juu ya watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo vita Mungu akupe neema ya kushinda kwa damu ya msalaba. Malosakatamanda raba losetemanda raba. Hiyo vita Bwana akupe neema ya kushinda, akupe neema ya kushinda. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema ya kushinda, upako wa kushinda. Pokea neema ya kushinda hiyo vita ulionayo mahali popote, kwa namna yoyote. Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vita ulionayo kwenye mashamba, kwenye biashara yako, mahali ambapo kuna vita, hiyo vita ya kibiashara, hiyo vita ya kiuchumi, neema ya kushinda iwe juu yako. Pokea neema ya kushinda vita yoyote ambayo unayo kwenye maisha yako, neema ya kushinda iwe juu yako, ikiwa ni vita ya ndoa, ikiwa ni vita ya uchumi, ikiwa ni vita ya afya, ikiwa ni vita yoyote kwenye maisha yako, ikiwa ni kwa watoto wako, ikiwa ni vita yoyote, kila aina ya vita, ikiwa ni vita kwa namna ya damu na nyama, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, neema ya kushinda, neema ya kuvuka, neema ya kushinda iachiliwe juu yako. Inaachiliwa sasa, inaachiliwa hiyo neema, hiyo neema inaachiliwa, hiyo neema inaachiliwa, huo upako unaachiliwa, hiyo nguvu inaachiliwa, hiyo nguvu inaachiliwa, hiyo nguvu inaachiliwa. Pokea neema ya kushinda. Rieta mando raba malosekete manda raba losete manda raba yata manda raba. Pokea neema loseta manda raba losete manda raba katika jina la Yesu. Rekata manda raba losata manda raba lote manda raba yata manda raba. Pokea neema lesato manda raba losata manda raba, neema ya kushinda, neema ya kushinda. Rekata manda raba losoto manda raba, neema ya kushinda iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea neema, neema ya kushinda imeachiliwa kwako, imeachiliwa kwako, imeachiliwa kwako kwa jina la Yesu. Neema ya kushinda imeachiliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Hiyo neema imeachiliwa, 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 hiyo neema imeachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo vita unashinda, unavuka salama. Bwana anakupigania, Bwana anapigania watoto wako wanapokuwa mashuleni, Bwana awapiganie wanapokuwa mashuleni, popote watoto wako walipo, neema ya Bwana ikawapiganie, ikawapiganie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa uwezo wako Baba, asante kwa kibali. Tunaachilia ulinzi wa kimungu, ulinzi wa kimungu, ulinzi wa kimungu na uwe juu yako, ulinzi wa kimungu uwe juu yako, uwe juu ya maisha yako, uwe juu ya familia yako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Bwana akakupiganie vita yoyote. Farao wa maisha yako atashughulikiwa na Bwana. Yeyote anayesimama kinyume nawe ashughulikiwe na Bwana. Yeyote anayesimama kinyume na watoto wako ili kukuzuia usiende Kanaani yako. Farao aliwafuatilia wana wa Israeli akitaka kuwakwamisha wasifike Kanaani, wasikanyage Kanaani, wasikanyage kwenye hatima zao. Ikiwa yuko Farao ambaye anafuatilia maisha yako, anafuatilia huduma yako, anafuatilia ndoa yako ili usifike Kanaani, kwa mamlaka ya jina la Yesu anaenda kushughulikiwa. Mungu anamshughulikia, tunamshughulikia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana anaenda kukupigania ili uvuke kwenye mto, uvuke bahari ya Shamu, uvuke mto Jordan, ili uvuke hiyo vita, ili ushinde hiyo vita. Bwana anaenda kukusaidia. Bwana akikupigania unabaki salama. Bwana akipigania uchumi wako unabaki salama, hautaangamia. Uchumi wako hautaangamia, biashara yako haitakufa, chochote unachofanya hakitaangamia. Bwana anaenda kukupigania, nawe unanyamazwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka, asante kwa neema ya kuwapigania watoto wako, asante kwa neema ya kuwashindia watoto wako, asante kwa neema ya kuwaponya watoto wako, Asante kwa neema. Wengine wana vita za kiafya, ni changamoto za kiafya, wanahitaji mkono wako. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa jambo jipya ambalo linazaliwa kwenye maisha ya watoto wako. Asante kwa jambo jipya ambalo linazaliwa kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye njia zao, kwenye mashamba yao, kwenye mifugo yao. Jambo jipya Bwana linaenda kuzaliwa, linaenda kuzaliwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa uaminifu wako, kwa kibali, kwa baraka, kwa neema, kwa nguvu na uweza wako kwenye maisha ya watoto wako. Asante e Bwana, maana ni maombi yetu ya kwamba utupiganie. Asante e Bwana, maana vita ni vyako. Asante e Bwana, maana anayegusa watoto wako analigusa mboni ya jicho lako. Asante e Bwana, maana wengine wakitaja magari na farasi tunalitaja jina lako. Asante e Bwana, maana hakuna ambaye alilitia jina lako ambaye hajaponywa, ambaye hajafunguliwa. Asante e Bwana, maana wewe kwa kupigwa kwako sisi tulipona, sisi tulipona. Asante e Bwana ya kwamba jambo jipya linatendeka kwa watoto wako wanaotusikiliza sasa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa tayari kutupigania. Asante kwa sababu tunauona mkono wako na wema na fadhili zako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Muda wetu ni mchache, muda wetu umeisha, lakini nataka uendelea kuomba maombi haya ya kwamba Mungu akupiganie. Leo ni siku ya 24, lakini pata maombi ya siku zingine ambazo zimepita. Pata maombi ya kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya 24. Connect, endelea kuomba na kuomba, na Mungu ataendelea kufanya kwako. Nikupe namba ya simu ambayo ukihitaji tukuweke kwenye grupu la WhatsApp ama tuendelee kuomba na wewe zaidi, tafadhali kupitia namba hiyo tunaweza tukaomba pamoja nawe popote ulipo. Niandikie kwenye namba 0718511417, 0718511417. Tuma kwenye WhatsApp message yako na nitaijibu. Lakini wale mlioko Dar es Salaam, Ijumaa na Jumamosi tunakutana kwenye hema la maombi. Na Ijumaa na Jumamosi, Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 ni Jumamosi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo ametenda kwetu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya nusu mwaka, kuombea miezi 6 iliyoko mbele yetu. Na ninakukaribisha mtu wa Mungu, Mungu akupe neema ya kufika. Fika Sinza kwa Remi. Ukifika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hotel, na ukiona ile Azania Hotel, shuka na ile barabara, fuata barabara ile Azania Hotel, na mbele yako utaona hema la maombi. Ni kuanzia saa 10 alasiri mpaka saa 1 za usiku kila Ijumaa na kila Jumamosi. Mungu akubariki na